Ngando bwana. Bonge la jumba ili hapa kwa thamani ya shilingi milioni 45 tu, pesa za Kitanzania. Milioni 45 tu, pesa za Kitanzania. Bonge la jumba ili hapa. Jumba liko Chamazi. Nyumba hii iko Chamazi. Bonge la jumba milioni 45 tu, pesa za Kitanzania. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 45 tu, pesa za Tanzania. Njoo kague nyumba, njoo jipatie nyumba. Hii ni ofa msimu wa kukaribia, unakimbilia kwenda kumaliza mwaka. Nyumba hii hapa hii. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Pesa mtakuwa kubaliana na mwenye mali, utatoa shilingi 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 45 tu. Najipatia jumba hili hapa, hili jumba la kisasa kabisa, lenye vyumba vya kutosha, vyumba takribani vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room, choo cha public, jiko, store, chumba kimoja ni master. Nyumba hii hapa, nyumba nzuri kabisa, ni kama unavyoiona mdau wangu. Hii si ya kukosa, hii si ya kukosa kabisa mdau wangu. Mazingira yote haya kama unavyoyaona. Njoo chukue nyumba hii hapa, mwenyewe anakubwagia kwa thamani ya shilingi milioni 45 tu, pesa za Tanzania. Umeme umeshalipiwa tayari, umeme umeshalipwa kama unavyoona. Mazingira ndo haya yote, nimeizunguka nyumba. Jumba ni kubwa kabisa, nili hapa ili. Kumbuka namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Namba usajili ni Dalali Hakwea Hakwea. Jumba hili hapa hili kama unavyoona. Nenda TikTok, nenda Facebook, nenda Instagram, nenda channel YouTube, jipatie jumba hili hapa kama unavyoona. Hapa mlangoni umefunga kama unavyoona mazingira. Mazingira ni haya. Nifungulie. Taka kabla mwaka hujaisha tuimalize nyumba. Sitting room ni hapa kama unavyoona. Nilisema sitting room ni kubwa, ujue ni kubwa kweli. Hii ni sitting room kama unavyoona. Mazingira ni haya mazuri kabisa. Dining yuko kama unavyoona mda wangu. Dining room ni hii hapa. Kutoka dining room na kuja jikoni hapa. Hapa ni jikoni, jiko kubwa kabisa kama unavyoonekana mda wangu. Bana, hii mimi nataka nikuibie siri, mwenyewe amekwama, mwenye hii nyumba amekwama. Na ujenzi wake nguvu zake zimeishia hapa kiukweli. Cheki mti huu. Mti uliowekwa si mti wa kitoto. Jamaa amekwama. Kiukweli nataka nikwambie jamaa amekwama. Nakuibieni siri, jamaa amekwama. Hii anaitupa kama ilivyo kwa milioni 45 tu. Ila vile vile huwezi amini katika milioni 45 hiyo bado mazungumzo yapo, lakini anaiuza kama ilivyo, lakini umeme tayari ameshalipia. Muda wote kuanzia sasa hivi umeme unaweza ukawashwa. Nyumba iko hivi kama unavyoona. Njoo chukue nyumba umalizie mwenyewe nyumba hii hapa. Jamaa nguvu zake zimeishia hapa. Pesa hana na mipango yake ishakwama, anataka kimbia kwenye korosho. Huu ni mfanyabiashara. Chumba chetu kingine cha hapa kama unavyoona. Jumba hili hapa kusola kuliacha. Hii hapa kama unavyoona toilet public. Kama unavyoona mda wangu. Hapa ni kwenye kona, chumba chetu kingine hichi hapa hichi. Njoo angalie nyumba, njoo mkague nyumba, mfanye makubaliano na mwenye mali. Uchukue nyumba uimalizie nyumba. Hii ni bonge la jumba. Jamaa amekwama. Mdau wangu.
Jamaa amekwama. Mazingira ni mazuri kabisa hii hapa nyumba. Asanteni. Nyumba iko mjini kabisa, ni mazingira. Iko mjini nyumba. Nyumba iko mjini.